Kukoma. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio ya inafaa zaidi.
Amen.
Lakini ile ambayo tunaomba sana mpaka ati nĩ push. Eh? Ati nĩ kũhoya nginya kĩ?
Nginya ũndũ wĩkĩke.
Ati nginya ũndũ wĩkĩke. Eh? Kĩũndũ kĩrĩa ũrenda gĩke atĩa?
Mm.
Atĩ no nginya wĩkĩke kĩũndũ tondũ no wĩka atĩa?
Mm. Kana ũkauga ndingiuma haha ũtandathimĩte.
Ndingiuma haha ũtandathimĩte. Ngai tũheo goci.
Amen.
Na ni vizuri sana tujue ya kwamba kama Masihi wakati alikuwa anaomba, wakati alikuwa analala mlimani akiomba,
Mm.
sijui Masihi alikuwa anakaa wapi? Eh? Imagine mũndũ atĩ mũndũ araraga akĩhoya na akomaga gĩthaka.
Mm.
No atĩ kuhĩtũka ũguo rĩ, andũ arwaru mageka atĩa?
Makahona.
Makahona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na pia sisi tunafaa kuomba bila kukoma ili tuweze kupata nguvu ya kutenda kazi yake Baba wetu. Sio tu tuweze kupata yale mambo ambayo tunayahitaji ama tunayatamani, lakini ni kupata nguvu ya kufanya nini?
Mm. Mm.
Ya kutenda kazi yake Baba wetu, ni kuomba tuweze kupata nguvu ya kushinda huu ulimwengu. Bwana apewe sifa.
Mm.
Amen.
Amen.
Ona ũkahoya ũtegũtigithĩria nĩgetha ũtige gwĩka atĩa?
Mm.
Ũtige kwĩrirĩria maũndũ marĩa me kũndũ kũrĩkũ?
Ĩĩ.
Ũtige kwĩrirĩria mĩgũnda mĩnene gũkũ Juja Farm tondũ ona gũkũ kwĩna mĩgũnda mĩega mũno.
Mm.
Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩu ona rĩu ihoya rĩrĩa mũndũ enarĩo nĩ ũrĩa angĩgĩa na mũgũnda kũndũ kũrĩkũ?
Kũndũ gũkũ
Atĩ niĩ ngũhoya itegũtigithĩria nginya njĩke atĩa?
ngĩe na kĩea.
Nginya ngĩe na kĩea gũkũ, ndige kuma kũndũ kũraihu ngĩũka kanitha kũndũ kũrĩkũ?
Mm.
Na by the way no ũrũgamie kĩũndũ ta kĩu ũguo kanitha witũ rĩu nĩ rĩu nawe nĩ ũrakĩmenya gũkĩraga tene ngĩthiĩ kanitha na we nĩwe mwene mĩgũnda ĩno yothe rĩ, ũgakĩroka o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ũgĩka atĩa?
Mm. O kũhoya.
Na anahitaji uombe nguvu ya kufanya kazi yake Baba wetu.
Kazi.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Na akionera ni vizuri angĩenda wega mũndũ aimage haha ũguo agakĩra haha magũrũ ta andũ arĩa angĩ rĩ, ithuĩ twahote kana gwĩ kĩndũ gũkũ thĩ gĩtarĩ gĩake.
Mm. Mm. Aca.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ile jambo ambalo ni la muhimu sana ni kuomba nguvu ya kufanya nini?
Mm. Ya kushinda.
Ya kufanya kazi yake Baba yetu na kushinda huu ulimwengu.
Mm.
Tondũ nĩ maita maingĩ thĩ anga nĩ ĩratũtoria mũno, Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha twamũhoya ena hinya wa gwĩka atĩa?
Mm. Wa gũtũteithia.
Tunaelekea kumalizia katika Luka 18 mstari wa 4 na wa 5. Swali nauliza katika mfano mmoja unaohusu mjane aliyemwendea mwamuzi mdhalimu na kumuomba haki na adui zake, ni sababu gani mwamuzi alitoa ndipo akubali kumtimizia ombi lake? Katika Luka 18 mstari wa 4 na wa 5.
Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Elohim wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampa haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Ati alitoa sababu gani?
Mm.
Anamuudhi
Anamuudhi.
Alikuwa anamuudhi
kwa kumsumbua.
Kumsumbua.
kwa kumwendeendea kila wakati.
Mm. Mm.
Eh? Ati akira kira agathiĩ. Eh? Akira kira ningĩ ageka atĩa?
Agathiĩ.
Agacoka. Eh? Akasema atafanya nini? Ati
Nitampa haki yake.
Atamtimizia.
ona harĩa itetigagĩra kĩ?
Ithe witũ.
Ithe.
Na ndĩtigagĩra nginya andũ.
Mm.
Nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa angiĩte. Nĩgwĩka atĩa?
Mm.
Nitamtimizia. Ati hiyo ndio sababu ambayo aliweza kuweza kutoa.
Mm.
Mstari wa 6 na wa 7.
Hapo ningeongeza kidogo kuhusu kitu inaitwa persistence. Persistence ndiyo ya kwenda mbele za Bwana bila kuchoka. Mara nyingi tumejipata tunaenda mbele za Bwana, lakini unakuja hata pa kanisani unasema ukumbuke kwa jambo fulani, sabato ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata unaona kama utakuwa mzigo kwa kanisa, so una opt kuachana na hilo jambo, unasema Bwana kama ni mapenzi yake atatimi, na unaacha hata kuiombea.
Jambo.
Tumeambiwa huyo mama hakusita kila wakati kwenda kwa huyo mtu, hata kama hakuwa mtu mzuri, na kila saa alikuwa anamkumbusha ya kwamba amtimizie jambo hilo. So kwa hivyo naye baba yetu huwa anataka kuona uvumilivu wetu, nĩendaga kuona gũkirĩrĩria gwitũ, ũngĩkirĩrĩria nginya ha, na harĩa ũkinyaga mũico ũkaigua nĩ wanogera mũno na ndũngĩthiĩ na mbere rĩ, hau nĩho ũkoragwo mũkuhĩrĩirie mũno. Na nĩkĩo tũheagwo karũgano ka mũndũ ũrĩa andũ arĩa menjaga thahabu, Mũndũ akĩenja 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 mũno, hĩndĩ ĩrĩa aiguire nĩ anoga rĩ, akiuma na agĩthiĩ na agĩtigana na ũhoro ũrĩkũ. No he mũndũ ũngĩ wokire akĩingĩra akĩhukia kĩrĩa thururu rita rĩmwe ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa agucirie tĩri agĩkora thahabu ĩgĩcaina hau rungu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa warutĩte wĩra mũnene rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athiaga gũkua ngoro rĩ, nĩguo akinyaga mũico na nĩguo kĩrathimo gĩake gĩokaga. Ũguo ithuĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrendekana gũthiĩ mbere ya mwene hinya tũtekũnoga. Ũndũ ũcio ũramũhoya, ũmũhoya ũtegũtigithĩria, ona ũngĩkorwo wanina mĩthenya ĩrĩ, ona ũngĩkorwo nĩ mweri ũmwe, ona agĩkinya nĩ mĩaka 10, no ĩkorwo mwaka wa 11 mweri wa kerĩ nĩguo mwene hinya abangĩte gũgakũhingĩria, na we ũkue ngoro na ũtigane na ũhoro ũrĩkũ. Na ithe witũ nĩ arĩkoragwo agĩtwĩkĩra maũndũ marĩa tũmwĩtagia, tondũ ũguo nĩguo aratũ promise thĩinĩ wa kiugo gĩake.
Ithe witũ aheo ũgoci.
Amen.
Ũhoro ũcio wa gũthiĩ na mbere. Unasikia kwamba huyo mtu hako mzuri. Huyo mwanamke alikuwa anajua.
Hakuwa anajua.
Hakuwa anajua huyo mtu si mzuri.
Alikuwa anajua.
Alikuwa anajua huyo mtu si mtu mzuri. Wote pia sifa.
Amen.
Na bado alikuwa anamwende.
Anamwendea.
Na sisi ambao tunajua baba yetu ni mzuri. Na tunajua kwamba baba yetu ndiye mwenye vitu vyote. Na tunajua vile huwa anaweza kufanya. Utapewa sifa.
Amen.
Kwa nini tunachoka? Kwa nini tunachoka kumwendea? Utapewa sifa. Hebu tusomee katika huu mstari wa 6 na wa 7. Tusikie ya kwamba Masihi alitumia vipi huo mfano.
6 na 7, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Elohim je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Ati Elohim. Ati na Elohim je, hata wafanya nini?
Hatawapatia
Hatawapatia haki wateule wake. Wote pia sifa. Ati Elohim atafanya nini?
Atawapatia haki wateule wake wamliliao usiku na mchana.
Naye ni mwamini?
Ni mwaminifu.
Naye
Hata kama atakawia kwa muda.
Naye ni mwaminifu. Ataweza kufanya nini?
Kuwatimiza.
Ati ona angĩmaikĩra ihinda nĩawĩka atĩa?
No akahingia.
No akahingia. Baba sifa. Yeye ni mwaminifu kwao. Hao wateule wake ambao wanafanya nini?
Wanamlilia usiku na mchana.
Ambao wanamlilia usiku na mchana. Ambao wanamuomba usiku na mchana. Mtu ambaye anaomba usiku na mchana akihitaji jambo kutoka kwake baba wetu, ati ithe witũ nĩawĩka atĩa?
Nĩakũmũhingĩria.
Ati agĩkĩrĩria atĩa wĩka atĩa?
Kũmahingĩria.
Kũhingĩria acio mamũrĩragĩra ũtukũ na Na mũthenya, hao wateule wake.
Na mũthenya.
Baba wetu apewe sifa. Na tunaona kwamba ati yeye ni mwaminifu Kwao.
Kwao.
Mtu mwaminifu kwako atakutakia mabaya?
Hapana.
Atafanya kila juhudi kukutafutia kile kitu unahita Ona ĩkorwo tarĩ, ona ĩkorwo ndarĩ nakĩo, no egwĩka atĩa?
Unahitaji. No agũgwethera.
Sababu ni mwaminifu kwako. Baba wetu apewe sifa.
Amen.
Naye baba yetu anasema kwamba yeye ni mwaminifu kwao hao wateule wake ambao wanamlilia usiku na mchana. Ataweza kuwatimizia, ataweza kuwapa haki, na yeye hakuna kitu amekosa.
Haki.
Ata ona amaikaria ihinda nĩagwĩka atĩa?
No akũmahingĩria.
Amaikaragia ihinda nĩ ũndũ wake
One gũkirĩrĩria kwao.
Aone kuvumilia kwao, na pia wakati ufike ambao wakati unaofaa Kutimiziwa
Unaofaa.
Jambo.
Hilo jambo. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 8, Mwokozi alimalizia vipi katika jawabu kwa swali Mwokozi alimalizia vipi katika jawabu kwa swali lake mwenyewe kwa hili jambo ama kwa jambo hili? Mstari wa 8.
Katika mstari wa 8, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona amani duniani?
Ati imesema kwamba alimalizia vipi katika jawabu kwa swali lake mwenyewe kwa jambo hili. Alisema kwamba nawaambia atawapatia haki upesi. Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Ati atafanya nini?
Atawapatia haki upesi.
Atawapatia haki Upesi.
Upesi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Imagine ati ũrĩa rĩu mwene hinya wothe, ũrĩa mwene wĩna kĩrĩa ũrenda. Eh? Nĩagwĩka atĩa?
Nĩegũkũrĩhĩria.
Nĩegũkũrĩhĩria oro na ihenya. Pia wewe jambo ambalo unalihitaji, mimi ningependa kukwambia kwamba baba yetu sababu anajua lile jambo ambalo linakufaa zaidi, na yeye ako na ile kitu ambayo unahitaji, atakupa upesi atakuweza kukupa kwa wakati ambao unaofaa.
Unaofaa.
Upesi, wakati mwingine tunaweza kuona kwamba ni kama tu wakati huu huu, si ndio?
Mm. Mm.
Na upesi inaweza kuwa ni labda baada ya nini?
Miaka 5.
Ya miaka 5.
Mm.
Bata apewe sifa.
Amen.
Ona rua rĩ, harĩ ithe witũ rĩ, harĩ we no ũkorwo rĩngĩ ũreciria nĩ
Mm.
Hwainĩ tukiumĩra kanitha.
tukiuma haha ũguo rĩ, rĩngĩ ngũkora na kĩ?
Mm.
Na kĩndũ kĩrĩa gwĩkĩte atĩa?
Ngũhoete.
Lakini labda kwa baba yetu ikuwe ni baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, lakini amesema ametaweza kukutimizia.
Mm. Mm.
Na anaweza kukutimiza kwako ama kwa watoto wako.
Watoto wako.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Lakini akisema atatimiza, lazima atafanya nini?
Atatimiza.
Tondũ ti ta mũndũ. Unajua mtu anaweza kuambia kwamba nitakutimizia jambo fulani, alafu kesho yake usikie kwamba
Hayuko.
Hayuko.
hayuko. Bwana apewe sifa.
Mm.
Ama ile kitu ambayo alikuwa ameweka mahali ya kukuletea imeibiwa ama imechomeka.
Mm.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini zake baba yetu yeye ndiye huwa anazimiliki zote na hakuna kitu ambayo inaweza kutoka mikononi mwake.
Mm.
Tunamalizia katika huo mstari wa 8.
Oh, inasema, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Tunaulizwa kama ni swali gani Mwokozi aliweza kuuliza hapo lililoonyesha shaka yenye itakuwa shaka yake ya kuwa imani yenye nguvu itakuwepo wakati atakaporudi. Tunasikia kwamba ati walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Aliona shaka juu ya nini?
Ya imani.
Mm.
Ya kuwa na imani yenye nguvu.
Mm.
Baba apewe sifa sana.
Amen.
Ati aliweza kuona shaka
Shaka. Ya
juu ya imani yenye nguvu kuwekwa wakati
kuweko
Kurudi kwake.
wa kurudi kwake.
wa kurudi kwake.
Mm.
Baba apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na inapaswa sisi baba yetu aweze kutusaidia sana na tuweze kuomba sana ili tuweze kuzidi kuwa na imani.
Na imani.
Na tunajua kwamba imani, ili mtu aweze kupata imani, ukaage tu hivi imani ikuje. Bwana apewe sifa.
Amen. Ni kuomba.
Ni kuomba. Na tumeonyesha jinsi ya kuomba na vile unafaa kuomba ukiwa.
Mm.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Ili uweze kupata hiyo kitu ambayo unahitaji. Imani ni jambo ambalo inatokana naye baba yetu ambaye anatufanya nini?
Mm.
Anatupa sisi tukimuomba kwa dhati kutoka ndani ya mioyo yetu, ataweza kutufanya nini?
Mm.
Kutupa hiyo imani. Na hiyo shaka ambayo ilionekana na Masihi ya kuwa na hiyo imani, ningeomba baba yetu aweze kutusaidia sana.
Mm.
Tusiwe ya kwamba na sisi tutakuwa namna gani?
Na hiyo
Namna hiyo ya kwamba hatutakuwa na imani ama hata wakati huu ambao tuko tuwe ya kwamba tumeishiwa na nini?
Na imani.
Tumepunguki
Tumepungukiwa.
tumepungukiwa.
ama tumeweza kupungukiwa. Mstari wa kwanza katika hiyo wa Luka 18, ni nini kusudi ya mfano huu? Ati kusudi ya huo mfano ilikuwa nini? Tunajua kwamba Masihi alikuwa anapeana nini?
Mifano.
Mfano
Mifano. Kusudi ya huo mfano ilikuwa nini? Mstari wa kwanza.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Elohim siku zote, wala wasikate tamaa.
Kusudi ya huo mfano ilikuwa
kumwomba Elohim na wasikate tamaa.
Siku zote.
kuomba Elohim siku zote.
Mm.
Ha?
Mm.
Siku zote, siku zote ni kumaanisha hakuna siku unafanya nini?
Hauombi.
Unaruka hata moja.
Mm.
Thĩinĩ wa mwaka thikũ ciothe ikoragwo kuo rĩ, ndũgeke atĩa?
Mm.
Ndũgatĩrĩrie.
Ndũgatĩrĩrie mũthenya ona ũrĩkũ.
Mm.
Kuomba siku zote na usifanye nini?
Mm.
Bila kukoma.
Usikome bila kukoma.
Bila kukata
Tamaa.
Tamaa.
ũtegũkua ngoro. Ni jambo gani ambalo unaweza kuwa unalifanya leo, kesho, siku hiyo ingine na hiyo ingine na hiyo ingine, Utawikia moko? Si inakuanga ngumu sana.
Mm.
Nimewahi kusikia mtu akisema kwamba kuna jambo alikuwa ameomba Na alitimiziwa labda sijui ilikuwa baada ya mwaka mzima ama miaka miwili. Huyo mtu alifaa kufanya nini?
Mm.
Kuomba kila siku, kila siku, kila siku mpaka aweze kutimiziwa.
Mm.
Baba tupewe sifa.
Yes.
Na sisi msaada ambao tunahitaji sana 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 ni msaada wa kiroho. Baba tupewe sifa.
Mm. Amen.
Tunafaa kuomba kila siku bila kufanya nini?
Bila kukoma.
Bila kukoma. Ni kuomba nguvu kutoka kwake Baba wetu ya kutenda kazi yake, tukijua kwamba wakati unaomba nguvu na unapewa, si itaisha. Si, Masihi alikuwa anaomba, anapata nguvu na anafanya kazi kubwa sana.
Mm. Eh. Mm.
Alikuwa anaenda kuongeza nguvu kwa nini? Sababu imefanya nini?
Imeisha.
Imepungua. Bwana apewe sifa.
Imepungua. Amen.
Na sisi ile kitu ambayo itatufanya tuweze kuwa tunaomba kila siku, kwa sababu kuna kitu ambayo tunafanya, sababu kuna kazi ambayo tunafanya na tutapewa hiyo nguvu sababu inatumika.
Tunafanya.
Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Bado tukiona kwamba nikikupa nguvu unafanya kazi. Eh? Rĩu tona mũndũ ũtekũruta wĩra ndakarĩe.
Mm.
Mũndũ angĩkorwo atĩ nĩ ararĩa rĩ, na aruta wĩra atuĩkaga kĩ? Ha?
Atumia?
Angĩkorwo nĩ ararĩa na ndarutaga wĩra na ndekaga, ndarĩ ũndũ ekaga, we no gũikara thĩ na kũrĩa na kũrĩa.
Hata naona sana akufe.
Ha? Agatuĩka obese, nĩguo?
Mm.
Na katika kiroho hakuna kitu inaweza kuwa kama hiyo.
Mm.
Ya kwamba ati baba yetu awe tu anakuletea tu nguvu na hakuna kitu unafanya, hiyo haiwezekani.
Mm. Mm.
Baba apewe sifa.
Amen.
Lazima uombe nguvu upewe ufanye
Uifanyishe kazi.
Kazi.
kazi. Baba apewe sifa.
Mm.
Nigetha nĩ ũndũ ũngĩ wahoya wĩke atĩa?
Mm.
Ũkaheo weka atĩa?
Mm.
Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrĩkoraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩũrahota kũhoya hĩndĩ ciothe na Ithe witũ no arĩgwĩka na ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũhotithagia ona kũhoya maita maingĩ.
Yothe.
Ithe witũ aheo ũgoci.
Mm.
Na isiwe kwamba sisi maombi yetu itakuwa tu ya kuitisha mambo ambayo ni ya maisha haya.
Mm.
Hayo ni mazuri sana, sababu wakati umebarikiwa na umeomba baba yetu akakupa kitu fulani ambayo umehitaji, si pia inakutia nguvu, inakusaidia na pia inakuwa katika msaada katika maisha yako na maisha ya watu wengine.
Mm. Mm. Eh.
Lakini msaada wa kiroho ambao tunahitaji sana kumwomba baba yetu aweze kutupa, itaweza kutusaidia sisi na pia kusaidia watu wale wengine.
Wengine.
Sababu wakati umejazwa katika nguvu na baba wetu, huwa naangalia wakati mwingine huwa tunafanya kazi kubwa sana kama kanisa, na kama sasa tunaweza kupanga, tutaweza kununua plot hapa, tuweze kuitana harambee, tunaweza kufanya hivyo.
Mm.
Na nilijua kuna wakati nilijua milioni si pesa kidogo.